Tangazo la kuuzwa kwa kiwanja. Ni kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 10,000 kipo maeneo ya Isese jijini Mbeya, almaarufu kwa jina la Masaki ya Mbeya. Kiwanja hichi nambari 844 Kitalu HH kipo mita chache tu na ilipo shule ya sekondari ya Ulambya. Kiwanja hiki kinafaa kwa matumizi ya ujenzi wa shule ya msingi, chekechea, chuo, zahanati au kituo cha afya. Jiografia ya eneo hili ni ya kuvutia. Mandhari yake tulivu inashawishi kwa uwekezaji wa hoteli nzuri ya kisasa. Usikose kutumia fursa hii ya kipekee kabisa kukufikia ili uweze kuwekeza kwa gharama nafuu katika jiji la Mbeya. Bei yake ni rahisi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0754 208 841 au nambari 0789 190 969 au tuwasiliane kwa njia ya barua pepe komba augustine@gmail.com.
Ufunguo wowote ule wa kufungulia kufuli ili uingie ndani, lahu asnan, funguo lazima uwe na meno. Meno ya shahada ndo amali njema tunayoifanya, swala, zaka, saum, haji na kadhalika. Neno hili limekuwa simple na Allah amelisimplify hivyo kwamba yeyote yule ambaye ni kiziwi, ni kipofu, ni mlemavu, ana hela, hana hela, ni Mwafrika, ni Mwasia, haijalishi wewe, kinachotakiwa ni kutamka shahada, ubora utapandishwa. Haijalishi wewe ni umetokana na kabila gani, hata kama umetoka kwenye kabila bora, kabila la Kiquraish ambao ndani yake pamepatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hukutamka shahada, wewe ubora wako haupo. Na hili tunaliona katika Qur'ani ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameripoti kwamba kuna watu walikuwa ni Waarabu, sio Waarabu tu wa mabedui, Makuraishi, kabila bora ambayo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio tu kwamba walikuwa Makuraishi, ni baba zake mtume, lakini hawakupata nafasi ya kutamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah, na wakafa hali ya kuwa hawajatamka. Ni hasara iliyoje! Mimi na wewe huku, wama adraka ma huku, tumetamka shahada na tunaisimamia kwa kutekeleza yale matendo mema. Thamani yako ni kubwa sana. Umechaguliwa kama hujui. Kuna watu wameishi na mtume wanamuona na hawakumwamini, na baadhi yao sura zimeshuka zikawalaani, miongoni mwao baba zake mtume, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla nara dhata lahabin fi jidiha hablum min masad sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Aya hii na maelekezo haya yanashuka, Abu Lahabi yuko anatembea, lakini pamoja na makemeo hayo hakuiona aya wala hakumwamini Allah na mtume wake, na akafa akawa kafa kibubu. Tunaposema kwamba una thamani na thamani yako ni shahada, iheshimu shahada yako, isimamie shahada yako, ishi ndani ya shahada yako. Wewe una miza, ni tofauti na wengine. Kwa utofauti huo, hakikisha unayafanya mambo ambayo ni tofauti, watu wengi hawayafanyi. Watu leo wanataka wanywe pombe kwa wingi, wewe usinywe. Watu leo wanataka wazini sana, wewe usizini. Watu leo wanataka wadhulumu sana ili wao wapate, wewe usidhulumu. Watu wanataka waishi katika maisha afadhali ya wanyama unaowaona, kwamba hata simba porini anapomuinda sala, anamuinda sala kwa mahitaji yake, kwa sababu ndivyo alivyoumbwa, lazima kile kitoweo chake. Hafanyi uharibifu wala hafanyi ufisadi. Ana target kwa yule yule mmoja ambaye anahakikisha swala huyu nikimkamata nitakula na watoto wangu enough, wengine waendelee kuishi. Binadamu leo amekuwa tofauti. Binadamu leo amekuwa tofauti. Na tofauti hii imekuja kwa sababu ameiacha thamani yake, na thamani yake ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha, la ma'buda, la ma'budun bihaqqin illa Allah. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni messenger, amekuja kuitafsiri na kuwaelekeza maana na uzito wa neno hili.
Mtume alikaa pale Maka na Madina akawachagua baadhi ya vijana akiwepo Muadh ibn Jabal, anamwambia nenda Yemen, huko ambako leo damu za watu ndio juisi. Yemen, huko ambako leo hata Ijumaa kama ya leo sisi alhamdulillah watu wamekaa na wanasikiliza. Nchi kama hizo ambazo walienda masahaba leo hazikaliki na watu hawaswali Ijumaa kutokana na amani ilivyopotea na walivyoichezea amani yao. Allah subhanahu wa ta'ala awarudishie amani yao, lakini na sisi tuzidishie amani yetu tulionayo. Leo nchi zilizokanyagwa na masahaba zimekosa amani. Nchi ambaye hajaja hata tabiina kama nchi zetu hizi hazijakanyagwa na sahaba, lakini amani tunayo. Hii ni fursa na msiichezee fursa. Allah ana makusudio yake. Anamwambia Muadh bin Jabal, unakwenda Yemen, ukifika kule la mwanzo utakalowaelekeza hao watu wa Yemen, wafundishe shahadatu an la ilaha illa Allah, wamtambue Allah. Na kazi hiyo mwenyewe Mtume kaifanya ndani ya miaka 13 akiwa katika mji wa Maka. Anawajenga watu kwenye foundation hiyo. Sisi kuna haja sana tuikarabati na tuusimamie msingi wetu sawa sawa, kwa sababu msingi ukiwa madhubuti, basi jengo usio na wasiwasi nalo.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.